Okay, karibu tuendelee sasa. Baada ya kurudi nyumbani mambo yakatulia au ilikuwaje?
Nilivyorudi nyumbani, kwa sababu mimi nilikuwa sijawahi kuwaeleza wazazi wangu kinachonisibu maishani mwangu. Basi nilivyorudi nyumbani wakaniuliza kwa nini umefukuzwa shule. Wazazi wangu nilichowajibu, niliwajibu kwamba niko na matatizo ya macho. Mzazi wangu baba alichukua jukumu la kuninunulia miwani ya macho. Kabla sijaenda shule, baba kashaninunulia miwani ya shule kabla sijaenda shule. Siku moja bibi yangu ambaye anakaa na huyo mzee mchawi huko nyumbani aliniita nyumbani kwake. Akaniambia, mwanangu njoo, kwa sababu alikuwa hajaniona toka niende shule, sasa nimerudi. Akaniambia niende kwake. Nilivyoenda kwake sasa, yule babu mchawi yule ambaye roho yake kaiweka kwenye mti anakaa naye pale. Basi nilivyoenda kwa yule bibi, nilivyofika pale sasa, yule babu ninamuogopa sana kiukweli, na nilikuwa nahofia labda ataniloga, yani nilikuwa nahofia kwa sababu ni mchawi, nilikuwa ninamuogopa sana.
Hapo hapo kuna jambo umelizungumza hapa kidogo, mi nimeshtuka, lakini pia na wasikilizaji na wafuatiliaji naamini kuna kitu ambacho pia wameshtuka kidogo. Roho yake ameweka kwenye mti. Unatupa maswali mazito kidogo, unaweza ukatuelezea kidogo kuhusiana na hiyo kitu alafu pia tuendelee.
Babu yangu mimi kwa sababu alikuwa ni mchawi, kwa hivyo roho yake yeye aliweka kwenye mti, yaani namaanisha kipindi cha kiangazi ule mti utakavokauka, yaani majani yatakavopukutika, yeye anakuwa kikongwe, anashindwa hata kutembea, yaani anatembelea fimbo kabisa. Lakini kipindi cha mvua majani yatakapostawi kwenye mti, na yeye anachipua, anakuwa kijana, hata fimbo anatupa kabisa, yani anakuwa kijana kijana, kwenye hali ya uzee anaondoka kabisa. Na ule mti, cha kushangaza, sisi nyumbani kule tunatumia kuni kupikia kuni, huku kupikia kuni, yani tunapikia chakula kuni. Hasa ukienda kuukata ule mti, cha kushangaza unatoa damu, alafu unalia, unaongea kwamba unaniumiza, usinikate. Kwa hivyo ni kitu ambacho kilikuwa kinanishangaza sana.
Okay, na tunaona huenda ndio ikawa sababu hata ulipozaliwa ulipelekwa msituni kwa sababu labda kwa sababu watu ambao walikuwa wanahitaji ulisi. Je, huo uchawi labda ni wa porini, ni wa mti? Okay basi tuendelee sasa hapo. Alivyokuja huyo, ulivyorudi bibi akakuhitaji uende, ikawaje?
Sasa nilivyokuwa nipo sasa nimefika kule kwa bibi, akaniambia nikapike makande. Nilivyokuwa nikipika makande kule jikoni, nikamuona dirishani mzee akitokea akiingia ndani kule nilipo. Mimi nikachukua, kwa sababu nilikuwa namuogopa, nikajificha kwenye kona ya nyumba kwa kule kule ndani kwenye chumba. Nilivyojificha, kwa kuwa yeye ni mchawi na hisi yeye aliniona, yeye akakaa sebreni, tuseme pale pale sebreni. Sasa mlango wa chumba nilichojificha mimi na sebreni ni hivi panaangaliziana. Kwa hivyo yeye akikaa pale na mimi niko chumbani ananiona. Ninapopika pale ananiona. Sasa nikiwa nimejificha pale, nilijikuta nimedondoka mimi bila kujua, yani sijui nilidondoka vipi, sielewi. Kumbe nilidondokea kwenye moto, na kichwani kwangu mimi nilikuwa nimesuka dread za uzi. Sasa nikawa nimedondoka mimi bila kujijua na nimedondokea kwenye moto, nywele zangu zinaungua. Basi kuna rafiki yangu ambaye tuliambiwa na bibi tupike wote, anaitwa Immaculata. Tulivyokuwa tukipika pale, yeye aliondoka, basi mimi ndo nikabaki pale nikawa naungua nywele. Sasa yeye alivyokuja akakuta mimi nimedondoka, afu kichwa changu kinaungua, yani nywele zangu zinaungua zile dread. Basi akaniita, akaona siitiki, akaenda kuwaita wakina bibi kule walikokuwa wamekaa. Wakaja waliniita sana, sikuitika, wakaita hamna. Nilivyoshtuka, cha kushangaza, nilivyoshtuka, yani nilishtuka mimi nilijiona kama nililala nilipumzika. Kumbe sikupumzika, ni muda mrefu kama lisaa lizima limepita nimelala pale chini. Lakini mimi nilivyoshtuka nikasema samani bibi, yani nimejiegesha nimelala sasa hivi, yani unajua bibi nimejiegesha sasa hivi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiliwashangaza sana. Yani mimi nilijikuta kama nilijiegesha, lakini kumbe mimi sikujiegesha. Wameniita mpaka watu wakawa wanalia kama msiba, watu wengi wanalia kama msiba, wengine Wameshakimbia nyumbani, wameenda kumueleza baba kwamba mtoto wako amekufa, sijui amezimia, yani mpaka baba huko alikuwa akachanganyikiwa. Hasa mimi nilivyoinuka akashangaa, najieleza kwamba eti nilisinzia, sijui nililala pale. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa kinawashangaza. Nilivyotoka pale, bibi akaniruhusu akasema, ungeenda nyumbani, mimi naona usije ukawa na matatizo, ungeenda nyumbani tukupeleke nyumbani. Basi kuna jirani yetu ambaye tulikuwa naye kule kule, akanifikisha mpaka nyumbani kwa wazazi wangu, akawaelezea kilichotokea kule, akawaelezea. Kwa kuwa baba yangu alikuwa haongei na yule baba yake, yule mzee alikuwa haongei naye kabisa. Basi babangu alichukia sana, akaenda ndani akachukua panga kwamba anaenda kumkatakata yule baba yake, yule mzee kule, anaenda kumkatakata. Lakini watu wakamshauri shauri kwamba punguza jazba, sijui nini na nini. Yaani aligomba sana na akanikataza kabisa nisiende kwa yule mzee na wala nisionane naye na wala nisimsalimie. Yaani akakataza kabisa mawasiliano kati ya mimi na yule mzee.
Okay, basi umeweza kusikiliza hapo. Ni kisa cha kusikitisha, lakini pia ndani yake kuna vitu ambavyo unakuwa unajifunza msikilizaji, lakini pia unakuwa unavipata ni jinsi gani pia watu wamekuwa wakipitia mambo mbalimbali, lakini pia kuna vitu vingi ambavyo bado tuko navyo ambavyo ataendelea kuvizungumza na ataendelea kuvielezea. Mimi ningetamani kujua sasa baada ya kutoka kule kwa babu maisha yalikuwaje tena mpaka kuja kurudi shuleni? Tungeanzia hapo sasa. Baada ya kurudi kukatazwa, kilichofuata ni kipi?
Baada ya kurudi, nilivyorudi nyumbani sasa, nilivyokatazwa na wazazi wangu kwamba nisionane na yule mzee na kila kitu. Ilifika mwezi wa kwanza nikaenda shule sasa, ambapo ilitakiwa niende shule kuingia form 4. Sasa ndo naenda shule kuanza form 4 sasa. Nilivyofika form 4, mimi nikawa nasoma tu kule shule vizuri, nasoma tu bila hayo matatizo, lakini baba yangu akawa ameweka ugomvi, baba yangu na yule mzee kule akawa ameweka ugomvi. Siku moja yule babu akiwa anaenda zake huko sehemu, akiwa anavuka Ruaha, babangu ni askari. Haya, babangu akapanga kikosi cha kwenda kumvamia yule mzee kwamba wamuue yule mzee kule kwenye Ruaha, kisha wamtupe aende na maji. Yule mzee wakati yuko ng'ambo anataka kuvuka Ruaha, aliwaona kikosi cha kina baba kwamba wanataka kumwangamiza kwa sababu yeye ni mchawi. Yaani kama ana machale alikuwa akihisi kwamba hapa pana watu wabaya, anahisi hata kama wamejificha. Alivyohisi hivyo alijibadilisha akawa simba na unguruma, akavuka ile Ruaha, akavuka akawafukuzia wakina baba, yani simba kabisa linaunguruma. Wakina baba walitupa kila silaha ambazo walizishika, wakakimbia majumbani, waliacha ile simba, hawakuiua. Kwa hivyo yule mzee kila wakitaka kumvamia waseme wamuue, inashindikana kwa sababu anajigeuza na kuwa ni vitu vya tofauti, na kila ataka hela zake akipata kila mwisho wa mwezi lazima anakuambia kwamba anaenda kwa huyo sijui mkuu, sijui ndo mganga mkuu, anaenda anakuambia anaenda kuongeza nguvu zingine za kichawi. Kwa hivyo jinsi ya kumuua ni shida sana, na wanahangaika sana, na bado linaishi, yani ni matatizo, yani akifa nahisi ndo tutafurahi zaidi.
Msikilizaji, umesikiliza, umefuatilia, lakini pia mi binafsi kuna maswali bado yanakuwa yapo kichwani mengi ambayo bado nakuwa najiuliza. Baada ya hapo kutaka pia kufuatiliwa ni juu ya vile ambavyo visa ambavyo vimekuwa vikifanyika, lakini pia tutakuja kuangalia lengo kabisa ni kwamba mzee anatafuta mtu wa kumrithisha miliki yake, falme yake, na mtu ambaye alikuwa amechaguliwa ni dada yetu hapa. Sasa sisi tungetamani sasa kujua ilikuwa.